Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, habari gani huko njema? Jina langu naitwa Nicholas John, ni mkali wa hizi show. Karibu, mimi ndio yule ambaye nilikupa tetesi 20 na mpaka sasa zimetiki 16. Mwingine ni nani? Endelea kucomment hapo chini alafu nitajie mwingine nani alikupa comment zaidi ya 20 alafu 16, yani robo tatu na zaidi, mambo yakawa mwake mwake. Njoo sasa tukujuze kile ambacho tumekuandalia ambacho kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye aina ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Lakini taarifa ambayo haitakiwi kuisahau, ukinunua mabati bwana kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Alafu waranti yake sasa, hii ndiyo babu kubwa, ni ya muda mrefu. Kutokana na ubora wa bidhaa, basi tunakuachia miaka 10. Ni miaka ya kutazama bidhaa yako, je, bado ipo kwenye ubora? Alafu wewe unasubiri nini? Na sisi hatukupeleki dukani, unakuja kiwandani kuchagua bidhaa bora, na ikikupendeza njoo na fundi wako na vipimo vyako upate kitu bora. Lakini kubwa kuliko lote, tumeshusha bei 30% ya kawaida tumeiondoa. Kwa hiyo utanunua bati kwa 70% pekee. Kama bati ni shilingi 10,000, basi tutakuzia kwa shilingi 7,000. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili mambo yawe mazuri. Diego Mashuhuri, mambo vipi agent?
Njema kabisa Cisco, Cisco Junior, bwana harusi.
Yes.
Ndio.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo yanakwenda vizuri, Mwenyezi anabariki. Tuna ndio kipindi chetu hiki cha usajili.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunakimbizana na muda.
Ndio. Bana Diego, tunataka tutazame kidogo klabu ya Yanga, mambo ambayo yanaendelea.
Ndio.
Kubwa zaidi ni usajili. Yanga amefanya usajili wa kishindo mno, usajili wa kushitua. Lakini ukitazama, ukimuondoa bwana mdogo Shadrack Issa Boka, yule ndo anaonekana mdogo kwa mujibu wa pasipoti, lakini ana miaka 24 kwa mujibu wa pasipoti.
24. Manake ni mtoto wa 2000.
Mtoto wa 2000.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Tukimuondoa mtoto wa 2000, ukitazama usajili wote uliobaki na ule ambao unahusishwa kina Baleke, ni watu ambao wameshacheza kwenye ligi ya Tanzania kwenye timu kadha wa kadha.
Ndio.
Tushazoea kuona madirisha ya usajili makubwa kama haya wanahusishwa wachezaji ambao hatujawahi kuwaona. Mfano Simba alichokifanya msimu huu, wachezaji wote ni wapya, yani mtakwenda kuwaona ligi itakapoanza. Yanga wamezingatia nini kulingana na ubora ambao walimaliza nao msimu kabla ya msimu huu tunaotarajia kuanza?
Kwanza kwa dirisha hili jambo ambalo labda wengi hawaja notice ni kwamba Young Africans mpaka sasa wamefanya replacement moja pekee. Wengi walifahamu hili.
Yes.
Mpaka hivi sasa replacement ni moja. Sisi nikikuuliza replacement iko wapi, na wewe unaweza ukaumauma meno Cisco.
Bas. Mimi naielewa.
Yes, replacement wamefanya kwa kijana miaka 24 Boka Shadrack ambaye ameingia ndani ya kikosi cha Young Africans kwa kutoka Lomalisa.
24, yes. Mutambala, waziri wa maji.
Yes. Yes, anakuja Boka kutoka Lupopo, anakuja kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Young Africans, ikizingatiwa Yanga wana timu tayari, walikuwa wanahitaji maboresho madogo madogo kwenye maeneo ambayo wao wanaona haya yanaweza yakatusogeza sisi kwenye nchi ya ahadi.
Yes. Okay.
Kumbuka uwanja una maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ni ulinzi, eneo lingine ni katikati kwa maana ya kiungo, yes, ambacho kinaunganisha ulinzi na ushambuliaji ambao ni eneo la tatu.
Yes. Very sure. Yeah.
Ulinzi, Young Africans wamefanya maboresho, wameongeza golikipa.
Yeah.
Golikipa ambaye amemtambulisha, wanamuita nani? Abubakari Komeni.
Khomeini kutoka Singida Black Stars.
Yes. Yes, moja kati ya magolikipa wazuri na walikuwa na kiwango bora kwa msimu uliomalizika.
Yes.
Yes, ndani ya Young Africans ni anaenda kukutana na wataalamu zaidi, wanamnoa zaidi. Yani tayari ameshaonyesha kile ambacho anacho.
Okay.
Anaenda kukutana na wataalamu wamuongezee maarifa zaidi. Wameongeza kwenye ulinzi huo huo, na japokuwa hii ni eneo ambalo naliweka kwenye ulinzi na ushambuliaji, kumuongeza Boka replacement nzuri ambayo itakusaidia kwenye ulinzi kwa maana ya kukukabia, itakusaidia kwenye kushambulia, si ndio?
Yeah. Yes. Yeah.
Pale ambapo timu inatakiwa ipande, mwage maji sasa, Au wachezaji watumike kama viungo au watumike kama mfano mdogo ndani ya kikosi cha Bayer Leverkusen, beki wao wa pembeni ni mshambuliaji, sio, unanielewa?
Okay. Yeah.
Yes, wanaita nini, wing forward. Maana yake analazimika kurudi nyuma na analazimika kukaa mbele ya mstari wa kati.
Yes.
Kwenye kuzuia atakuwepo, kwenye kushambulia anatumika kama mshambuliaji. Boka ni mzuri kwenye eneo hilo, ukiangalia idadi ya assist ambazo amemaliza nazo ndani ya Lupopo haikupi mashaka kwa kiwango ambacho anacho na performance ambayo imeonyesha, manake anatakiwa ailinde pale, na umri wake unaruhusu kuendelea kuimprove. Miaka 24 Cisco ni mdogo kwako.
Yeah.
Yes, manake bado ana chumba kikubwa cha kuendelea kuboresha chini ya mwalimu Gamondi.
Yes.
Young Africans kwenye eneo la katikati, injini iko pale pale, Khalid Aucho, muda yuko pale pale. Mara nyingi zaidi namuhesabia Max kwenye eneo la katikati kwa sababu anatumika zaidi kutokea chini kwenda juu.
Yeah. Okay.
Anakaba sana kwenye mechi za kimataifa, tumemuona akitumika namna hiyo. Young Africans wanaenda kuongeza Chama ambaye atakuwa na faida kwenye eneo la katikati na ushambuliaji, si ndio?
Yes.
Kwa maana ipi? Ana Chama ametumika kwenye dimba la chini, ametumika kwenye dimba la kati, ametumika kwenye dimba la juu, kwa maana ya kiungo ushambuliaji, kiungo mchezeshaji. Pia Chama ametumika akiwa na Simba, amewekwa kwenye winga Chama.
Yes.
Simba ilipotakiwa kuwa na viungo wengi, alisimama kwenye mstari wa mbele wa ushambuliaji akiwa anatokea pembeni. Tunakumbuka ile Simba ya Kagere, huku Miquissone, huku Chama mbele Kagere, nadhani unaikumbuka vizuri.
Yeah.
Ndani ya Young Africans tutaenda kuona Gamondi atamtumia vipi, lakini hizo ni miongoni mwa faida za Chama kwamba anaweza akasimama kwenye eneo lolote kuanzia mstari wa katikati kwenda mbele.
Yeah. Yes.
Unamuongeza Prince Mpumelelo Dube. Dube ni umeenda kuboresha, una magoli tayari, si ndio?
Yeah.
Young Africans magoli yake mengi msimu ulioisha wamefunga kupitia Aziz Ki, wamefunga kupitia Mzize, wamefunga kupitia Gwele.
Yes. Mudathir Yahya.
Yes, hivyo maana yake unapoenda kuleta Prince Mpumelelo Dube anayakuta magoli, si unanielewa?
Ndio.
Gwede alikuja alileta magoli ambayo yalifika 6 kama sikosei.
Ndio.
Magoli mengi yalichangiwa na wachezaji ambao Gwede ameondoka amewaacha ndani ya Young Africans, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ina maana Mpumelelo anaenda Yanga ambayo tayari inafunga, yeye aende akautilize nafasi ambazo bado zinaendelea kuwekwa pale kwenye eneo la kati, si ndio?
Ndio.
Dube anakutana na Jean Otosi Baleke. Baleke ambaye naye ni mfungaji mzuri sana. Yes, uwezo ukaweka mipira miwili ndani ya box afu yote ikapita hivi hivi, kuna mmoja au miwili yote itaenda kambani.
Yes. Ni kweli.
Yes, ni mchezaji ambaye amemaliza na namba nzuri ya hat-trick. Yaani ikitokea Gwede nafasi tatu anaweza akafunga zote tatu na mechi akaimaliza mwenyewe.
Yeah.
Amefanya hivyo mara kadhaa, tumemshuhudia. Kwa Young Africans wanajua walichokuwa wanakihitaji. Young Africans tayari wana timu bora, walihitaji kuboresha maeneo, wameyaboresha, na bado Young Africans wanahusishwa na Azizi Andambwile.
Yeah.
Andambwile ambaye kwenye eneo la katikati kwa umri wake, yes, bado ana chumba kipana cha kujifunza kwa Khalid Aucho kama ambavyo anafanya Shekhani Hamis.
Kiungo wa boli bwana mdogo pia. Yes. Yeah.
Wote wanakuja kujifunza na kucheza. Ni kama vile ambavyo Madrid wamemleta Tchouameni kama vinga, wana wachezaji kibao kina Ceballos, wana wachezaji, lakini bado Modric, Kroos walikuwa pale kwamba vijana waangalie
Kaka zao wanafanya nini?
waandamizi wanafanyaje, wacheze nao.
Yes.
Ina maana tuliona Shekhani akipata nafasi, hiyo nafasi atapata Shekhani, atapata Azizi Andambwile, wote watakuwa wanaweza kucheza na Khalid Aucho, watacheza na muda kwa mechi zitakapowahitaji wataweza kutumika vile ambavyo wanahitajika. Ni jambo kubwa wao wanakuwa wameliongeza, si ndio?
Yeah.
Lakini vile vile Young Africans bado wanaendelea kuhusishwa na wachezaji wengine wengi ambao madili yao pengine pale atakapokuwa confirmed yatakuwa na impact kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kumbuka hawaanzi
Yes. Wanaanzia walikoishia.
wanaanzia walipoishia, wanahitajika tu kuboresha, na maboresho tayari walishayaona kwa sababu Mwalimu Gamondi Anamalizana na msimu ulioisha, alipeleka ripoti, bwana, kikosi changu hiki hapa, mnaniongezea mwaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Huu mwaka malengo yetu yalikuwa kufika makundi, tulifika robo.
Robo finali, yes.
Ina maana kutokea robo tayari tuna timu ambayo inaweza kufika robo.
Yeah.
Kutoka robo pale tukiweka wachezaji hawa hapa tunaweza tuka, anachagua nafasi, anapendekeza kwenye ulinzi, kuanzia golini ameletewa golikipa, kwenye ulinzi tayari kaletewa Boka, na bado Mtasingwa naye dili lake inaonekana kuwa gumu kidogo kutokana na Azam kuweka ugumu, lakini atazamiwa kwamba Januari dirisha la winter, dirisha dogo, atajiunga na wananchi Young Africans.
Tutafika. Yes. Yeah.
Kutoka eneo la ulinzi kusogea eneo la katikati, Yanga bado ana timu nzuri, unaenda kumuongeza Chama ambaye ana faida kuanzia eneo la katikati kwenda mbele, na kina Pacome, kina Azizi, na Pacome ni bado anadaiwa na Yanga kwa sababu hajatumika ipasavyo.
Yeah.
Pacome gari lilichelewa kuwaka na lilipowaka akaja kupata majeraha. Ina maana naye mwenyewe alizungumza mechi ya mwisho, unakumbuka wanakabidhiwa kombe, alizungumza kwamba bado na deni kwa wananchi, na injinia akashika kipaza akasema huyu Azizi na mwenzie Pacome bado tunawadai na watakuwepo hapa sana tu, mtaendelea kuwashuhudia mpaka watufikishe pale ambapo tumekubaliana kwa pamoja timu inatakiwa kufika.
Yeah. Kufika.
Kwa hiyo kwa maana ya Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya, wako sahihi sana. Ukiangalia idara nzima, unajua Young Africans ukitaka uwezo ukataja mtu mmoja mmoja, kwa sababu wote watendaji wa pale kuanzia CEO, idara ya habari, masoko, nini, wote kazi yao wanaiwasilisha kwa injinia.
Yeah. Yeah.
Injinia ndo anapata credits zote. Kwa nini? Mtendaji wa mwisho anakuwa ni yeye, yule ndiye rais.
Okay.
Kama ambavyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barabara zikijengwa nini tutasema rais.
Ya rais amefanya nini? Yes.
Kwa hiyo iko hivyo sahihi. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa Engineer Hersi Said ambaye ameonekana kwa mfano. Sheikh Young Africans inaenda kupata exposure nyingine kucheza mechi ya kimataifa ambayo ni ya kirafiki tu, michuano ni kombe jipya imeitwa, watacheza na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Sio jambo dogo, sio jambo dogo, manake kuna connection kubwa inajengwa na rais ambaye yuko top pale, si ndio?
Yes. Yeah. Wa klabu, yeah. Yes.
Na huyo ndo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, si ndio?
Wa vilabu Afrika. Yes. Yeah.
Kwa ina maana na faida kubwa kwa kile ambacho anakifanya, position ambayo yupo, credits anastahili, na kwa maana ya Yanga nzima nadhani tutaiona Yanga kubwa zaidi msimu unaofuata kwa haya marekebisho ambayo ameyafanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu unaofuata.
La usajili. Okay. Ndio, ni Niki huyo amezungumza mengi na mazuri, na mimi naitwa Nicholas John. Unatupa nguvu ni Jaba Solutions International Trade. Nyuma kamera yuko Odon Nuru, lakini endelea pia kufanya kazi na sisi kwenye video, picha, MC na mziki kwa gharama nafuu mno. Tupigie simu nambari 0782 055 044 ili upate huduma bora zaidi. Waila lika masalam.